Yuko dada mwingine anatoka Ruvuma anakuja naye. Huko anasema nina mimba ya Harmonize. Sasa namuuliza Harmonize Ruvuma kaenda lini?
Hizo taarifa
Anakuja anatua tayari, si DM anatua kesho na nyie atawaita. Kan DM mimi nina mimba Harmonize na nyinyi mtaenda mtapeleka. Hatimaye Harmonize kamtia mwanamke mimba kutoka Ruvuma. Ulizeni Harmonize lini kaenda Ruvuma? Anaitwa Mwashida.
Sawa, Mwijaku, tuachane na hilo. Whozu ali kupoint direct kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Hamisa, ambapo aliweza kuweka ile video na kusema kwamba alitoa maneno, lakini kubwa zaidi alisema wewe ni chawa na wewe ni
Ndio. Ukiongea chawa sogeza hichi eh. Twende.
of course natumaini pia uliona posti yake, kuna maneno ambayo alizungumza juu yako.
Ngoja.
Unamwambia nini Whozu kutokana na kile ambacho amekizungumza?
Of course nilikisikia sijakiona kwa sababu mimi huwa nina watu nawaangalia. Sio kila mtu nitamwangalia. Yaani kuna watu nitawafungua nitawatazama. Kutoka mimi ni very selective. Yaani nachagua sana watu wa kuangalia kwa sababu najua nataka ni gain kitu fulani. Sawa eh? Huwa nikufungua ujue nina kitu nakiangalia. Yaani nataka nikigain. Huo ndio tofauti wangu. Mimi hata nikufungulia account yangu hapa, nina watu ninawafollow, wewe uto na naweza nikatoa mtu nina kitu ninachokifollow hapa, wote hamna. Ngoja nionyeshe mfano. Afu kitu nataka niwaonyeshe. Nataka nionyeshe kitu kimoja kizuri, yani vitu ninavyovifollow muone utofauti. Umeona? Umeona vitu ninavyovifollow mimi? Umeviona? Nikiwauliza watu wote hamna mjawafollow. Umeona vitu ninavyofollow? Kimeandikwaje? Kama kuna mtu anajua kusoma.
Marketing mentor.
Marketing mentor.
Marketing?
Mentor in.
Umeona vitu ninavyofollow mimi eh? Ambavyo vina gain kitu katika kichwa changu. Kwa hiyo mimi sio kila mtu nitamfungua. Kwa hiyo hicho unachokisema nashukuru umeniuliza hapa kwa sababu nilikiona kwa watu wengine wakinitagitagi, lakini huwa sijawahi kukifungua kukiangalia. Mimi nina account maalum nazifungua kama hizi ambazo na gain kitu kila siku kwenye kichwa changu. Sio kila account naifollow naifungua.
Sawa.
Na nikwambie tu kuhusu Whozu, tuwe wa kweli. Wasanii tuwe wa kweli. Waandishi tuwe wa kweli. Mtu mwenye heshima yake mpeni heshima yake, na mtu mwenye hadhi yake mpeni hadhi yake. Ni wahoji hapa. Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuwe wa kweli, tumuogope Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Hamisa na Whozu nani mkubwa?
Unaongelea spotlight ama?
Ngoja wewe, sija categorize yote, nimeuliza Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuwe wa kweli, tuwe na hofu ya Mungu. Famous kiukubwa, kujulikana na kutambuliwa ndani ya mipaka na nje ya mipaka.
Kama wewe msemaji wa Insta, wewe unahisi ni nani mkubwa pale Mwijaku?
Ngoja kwanza na mbona ngoja mbona mnafanya nisemene.
Hamisa ni mkubwa.
Nashukuru. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kupitia nyimbo ya Sensema ameweza kumfanya Whozu kufahamika international. Kwa sababu Hamisa anafahamika international, majarida mbalimbali ya nje yanamtaja kama mwanamitindo. Kwa kupitia yale majarida wakasema, hey, huyu mwanamitindo amewahi kuimba nyimbo na huyu. Akafahamika Whozu pale international. Inawezekana Whozu nyinyi mnamjua ndani, lakini international amepitia Hamisa, whether we like or not, ukweli usemwe. Tusisubiri Hamisa amekufa, ametangulia mbele haki ndio mtoke mseme jamani, Hamisa alimtambulisha Whozu international. Semeni akiwa hai, anapumua. Hamisa ndio mtu alomtambulisha Whozu international. Na Whozu ndio akaanza kupenetrate. Hamisa anakwenda kila siku nchi za nje. Anaambia kakaangu hapa ndio Sensema inapigwa kwenye maklabu makubwa. Yeye ndio alomtambulisha kwa sababu yeye tayari alishavuka boda. Inawezekana alivuka boda lakini alikuwa bado hajaanza kuimba. Lakini kuimba na wewe ndio umesambaa katambalia mgongo wake. Tukubali tukatae.
Naamini wewe ukitoa UC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party, lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, mpaka katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Yaani mtoto anaonekana hofu ya Mungu. Na ili kumfanya mtoto awe katika maadili lazima ajue mzazi. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika.
Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu.
Amina.
Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na alichokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah, baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala, nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Usilie Mwijaku.
Nawaambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sio.
Pole pole mzazi.
Basi.
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni
Usilie Mwijaku. Tunajua unaumia.
Basi.
mzazi.
Basi Usilie bana.
Na nina mtoto.
Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana.
Mwijaku, kwa kuongezea kwa bwana Mwijaku.
Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Pole pole pole.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama,
Usilie bana.
Pole sana.
ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Basi.
Vua miwani.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala.
Vua miwani machozi.
Amina.
Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala.
Amina.
Nampenda sana Kajala, nampenda sana Paula.
Umemzungumzia sana Kajala, lakini pia Paula mzazi wake mwingine ni P-Funk Majani.
Mtoto, mtoto.
Una lipi la kumwambia bwana P-Funk kwa haya ambayo yanaendelea DC?
Kama mwanaume mwenzio na baba ambaye
Wanasema vitabu vya dini vinasema arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ni kiongozi mwa mwanamke.
Kabisa.
Lakini ukiona uliowabeba nyuma hawataki kuwa kiongozi, unawacha dunia iwafunze.
Sasa.
Alichokifanya yeye ametumia sunna ya sahaba mmoja kuwa wacha dunia ikufunze, atarudi tu kwa babake. Na yote anayopitia baba anatakiwa arudiwe na aombwe radhi. Pengine kinachotokea, pengine sehemu ndogo tu. Mimi katika imani yangu anasema pepo yako, yani mimi hapa hapa nilipo, pepo yangu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili. Yani ipo chini ya nyayo ya baba yangu na mama yangu.
na mama.
Ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba mmoja alifiwa na wazazi wake baba na mama.
Naam.
Akasimama mbele akashukuru, akafurahi, watu wakasema alhamdulillah rabbil. Watu wakamuuliza Mtume Muhammad, sahaba wako amesimama anafurahia wakati amefiwa na wazazi wake wawili. Mtume akamwambia anafurahia kwa sababu wazazi wake wawili wametangulia mbele ya haki wakiwa wana furaha na yeye, hawana radhi na yeye. Alishukuru. Kwa hiyo katika hii dunia mzazi wako akifariki, akitangulia mbele ya haki, akiwa yuko vizuri, hana radhi na wewe, mfurahie sana Mungu.
Sawa, DC, mimi nataka kuuliza swali kuhusiana na umezungumza sana kwenye swala la magari. Hapa juzi kati Diamond Platnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua. Na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, wengine wanasema ameenda kutengeneza bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamond Platnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Kwanza nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip niliyokuwa mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay, wanakusingizia kwa.
Niko nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi.
Wa mnyama yani kwa maana
Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari jipya.
Kwa hiyo nataka kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya.
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitamposti Tarek kutoka Dubai, ambaye ndio mmiliki halisi lile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 na gari rangi ya blue. Hawana.
Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakwambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenye, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa tu.
Aache urongo.